Ebana, mambo vipi? Naitwa Rodgents na leo nitakufundisha au nitakuelekeza jinsi gani unaweza ukaruhusu watu waweze kuweka order kwenye website yako kupitia WhatsApp. Kwa mfano hii ni website yangu inaitwa RodLine na tunauza vitu mbalimbali, labda unaweza kaona tunauza selfie stick, tunauza kettle, tunauza screen protector, though bado tunaweka bidhaa. Sasa tunauza t-shirt. Let's say sasa tunachoenda kutengeneza ni kwamba mtu akitaka kuoda aode kwa WhatsApp, tunafanyaje? Kwa mfano let's say mtu anataka, let's say tuseme hii t-shirt, amependa t-shirt hii. Ukiklik hapa kwenye t-shirt, hii t-shirt itafunguka, okay? Ikifunguka italeta vitu kama hivi, umeona? Baada ya kuweka add to cart, tumezoea add to cart au nini, hapa inaweka order on WhatsApp. Mtu akiklik hapa kwenye order on WhatsApp inampeleka direct kwenye WhatsApp, na kimpeleka kwenye direct kwenye WhatsApp unaweza kaona hapa, ya ni click hapa then continue chat. Ina maana hapa ni kwenye kompyuta, lakini kwenye simu inakuwa rahisi zaidi, lakini hata hapa inafanya kazi kwa sababu nimescan WhatsApp yangu kwenye kompyuta, okay? Use WhatsApp web. So umeona mtu akiklik pale order inampeleka WhatsApp direct, umeona? Inampeleka WhatsApp direct, na mtu anaweza kaeka order hapo direct, na akiweka order hapo direct ina maana yeah, you see starting chat, okay, small, umeona? Kwa hiyo ina maana nikiklik send hapa, ina maana order inakuwa hivi. Inakuja order lakini inakuja ikielezea mtu ameorder nini. Kwa mfano unaona lodgents.com unaweza kuweka order kupitia WhatsApp, okay? So ameweka order shilingi ngapi? Na wewe ukipata hii order, ukiklik hapa tena inakurudisha kwenye website kwenye order ile ile ambayo mteja wako ameweka. So tunaona, kwa hiyo inakuwa rahisi zaidi kama una mteja wako labda unataka kumpanga, unataka kumuonyesha. Hii inasaidia urahisi wa watu kuweka order kwenye website kwa sababu watu wengi zile add to cart, add nini hawazijui, so that's why wanazijua lakini zinachukua muda. So kuorder on WhatsApp inakuwa rahisi pia kufanya mawasiliano mazuri na wateja wako. So nataka nikuonyeshe jinsi ya kuweka hivi kuseti order on WhatsApp badala ya kuseti kwamba add to cart, add to nini. So let we jump into the tutorial right now. So cha kwanza ulichofanya kwanza, unahakikisha umelogin kwenye WordPress profile yako. So I'm going to log in here. Naweza nika login kupitia hapa. Yeah, nita login, nitakuja hapa, nita login as administrator. Na nikilogin kama administrator, yeah, hapa ndo dashboard. Hii ndo dashboard ya WordPress. So nitaingia kwenye WordPress dashboard. Okay? Yeah, somewhere here. So ukishafika hapa unaingia sehemu ya plugins. It's very simple. Plugins. So for now nimesha install plugin, but nataka ni delete then nikuonyeshe jinsi ya kuipata na jinsi ya kuset kila kitu, okay? So I'm going to delete it now, okay? Naifuta. Yeah. Nikifuta hii plugin na website inakuwa inaonekana hivi kawaida yani. Sasa hii ni kawaida, mtu akija kuicheki kawaida hujaweka hizi nani. Akija hapa let's say anataka hizi earphone shilingi 1400, umeona hamna WhatsApp, ina add to cart. So akiklik add to cart inampeleka kwenye zile process za kwamba add to cart, view cart au checkout. Ana click hapo inamletea bidhaa, ana click proceed checkout. Okay, umeona anaanza kujaza hivi sijui bill details sijui nini nini. So sometimes watu wana stuck hapa kwa sababu oh, hapa sijaweka ramani but I will do it. Umeona watu wanaacha hapa kwa sababu it takes so time, inachukua muda kujaza hizi data zote, umeona. So tunachofanya ni kutoa hizi data na kusimplify kwa ajili ya kuorder kwa WhatsApp. So nadhani hiyo inakuwa rahisi zaidi. Ukiklik order inakupeleka WhatsApp, inakuwa very very simple and easy for everyone, okay? So ukija kuset hiyo system kwanza, ukishafungua kwenye dashboard ya WordPress, unakuja hapa kwenye plugins hapa, unaingia kwenye add new plugin, okay? Ukiwa kwenye add new plugin, unakuja hapa kwenye search plugins, then una search, unaandika order, unaweka order on WhatsApp, order on WhatsApp, okay? WhatsApp, okay? Okay, click order on WhatsApp, inafungua hivi. Na hii ni free, okay? You don't have to pay anything. So utakuja hapa utakutana na hii order on WhatsApp for mobile. Hii iko poa na pia ina features ambazo ni nzuri lakini hazilipiwi. Ni features za kawaida, sio pro lakini zinafanya kazi poa. So tuta install hii hapa. Unacheki by Eduardo Vilao Domi, afu ina more than 300 3000 active installations. Tuta click kwenye install, tuta install. Na tukisha install hii itakuja hapa kufuta hii.
Hii hapa, yani tukisha set hiyo, lengo letu ni kutoa hii add to cart. Do you see this? I think you see this add to cart ndo tutaitoa ili tuweze kuruhusu wateja wetu wa order kupitia WhatsApp. So baada ya kuingia hapa utaklik kwenye activate. Utaactivate hii plugin. Ukisha activate hii plugin, umeona hapa imeongezeka kama extension, lakini pia ukija huku unaweza ukaitafuta ukaona kwamba order on WhatsApp for mobile is active now. So utaklik hapa kwenye order for mobile, itakuletea menu kama hii hapa, okay? Kuna some features for pro ni kama nilivyosema, lakini hata ukitumia ambazo ni free zinafanya kazi poa, okay? So ukitakuja hapa kwenye general settings, hapa kuna WhatsApp number. Hapo utaweka namba ya WhatsApp ambayo utataka mtu aweze kutuma, yani akituma message ije kwenye WhatsApp yako. So I recommend kwamba uweke namba yako ya WhatsApp as I did here. Do you see that's my WhatsApp number, okay? So ukishafika hapa, ukishaweka namba yako ya WhatsApp, make sure that unaweka related to country code. Kwa mfano umeona ni 255, hii ni Tanzania. Kama ni Kenya 256, kama ni Uganda 254. It depends with the country code of nation. So utakuja hapo utaweka country code, then utamalizia namba yako ya simu. Then after hapa kwenye auto direct after checkout, hii ni pro. Hii pro ndo una set kwamba baada ya, let's say, auto direct ni kwamba baada ya mtu kulipia au baada ya kuclick checkout impeleke wapi, okay? So this is, you can tick this show button in the product page, show button in the cart page. Ukisema show button in the product page, ina maana ile order on WhatsApp itakuwa ikionekana hapa, badala ya kuonyesha add to cart ndio itakuwa inaonekana hapa. So I think this is the meaning of ticking here. So uta make sure una tick. Baada ya kuweka namba yako ya simu hapa, uta click save settings. Do you see? At the moment na save settings, nikija kurefresh website yangu nitakuta add to cart imeshaondoka. So I will save settings, then we shall go on setting other sections. Kwa utakuja kwenye section nyingine ya checkout, uklik kwenye checkout hapa, hapa hamna mambo mengi, so you can leave it how it is kwa sababu most of checkout sections ni za pro. So kwenye checkout I recommend you pache hivi unless otherwise ume subscribe kwenye umelipia, yani ndo umelipia. Kwa mfano umeona hapa, ukishafika sasa kwenye product page, kwamba product page ni hapa, unaandika sasa, una set kwamba mteja akifika hapa maelekezo gani ayakute. So ndo nafanya. Kwa mfano hapa nimeandika unaweza kuorder kupitia WhatsApp. Ngoja sasa nibadilishe, naandika order kwa WhatsApp, niweke order. Okay, let's say andike order kwa WhatsApp. So mtu akija hapa kabla haja click hapa atakutana na order kwa WhatsApp, lakini button itakuwa imeandikwa kwa order on WhatsApp. Hii ni button itakuwa imeandikwa vipi? So itategemea na wewe utaandika vipi. Hata ukitaka uandike kwa Kiswahili, hata ukitaka uandike anything, ni wewe tu. Ukiklik kwenye open new tab, ina maana mtu akiklik hapa itampeleka kwenye another tab, yani tab akiklik inampeleka kwenye tab nyingine, nadhani unaelewa. So I think ustick hapa ili imbakize the same page, okay? Alafu ukija hapa mwisho unaona hide price in product page, hii unaiacha. Ukiklik hapa ina maana price au bei ya bidhaa kama hii hapa itakuwa haionekani, so hatutatiki hapa, lakini utakuja kwenye hide add to cart button. So ukiklik hapa add to hide cart button, ukiklik ina maana hii add to cart inapotea. Lakini ukitaka WhatsApp iwepo lakini na add to cart iwepo, you can save settings bila kuficha add to cart, okay? Let's say come here and then we untick this, then we save. So nikifanya hivi ina maana, let me refresh here, you will see the difference. So itakuja hivi, do you see now kuna button ya order on WhatsApp, lakini at the same time kuna button ya add to cart. Hii inafanya kazi poa endapo utakuwa unafanya biashara na different kinds of people, watu tofauti tofauti. Kuna watu wana prefer add to cart, kuna watu wana prefer order on WhatsApp. So it depends with the customers, unawafahamu vipi au unauza nini. So kama ni utahitaji ziwepo zote mbili, ni option kulingana na business yako, but for moment while kwangu mimi na click remove add to cart button, so na save settings, okay? So after saving settings, nikija hapa nika refresh website, you see add to cart button is no longer here. Do you see it's no longer here? Then this order on WhatsApp ndo niliwaambia kwamba is a text here ambayo ni button text, button text, button yetu ni ya hii ya WhatsApp, order on WhatsApp. So after this, yeah, there's no any changes you can do. So after this, make sure that you save everything.
And utakuja uta refresh website yako. Then after refreshing your website, nikija hapa nika click nika log out as administrator, then nika access website kama normal visitor. So the normal visitor will see this kind of layout ya website. So atakuja kwenye product and a desired product, then ata select any product. Let's say I need a screen protector. So when I click here, itaniletea hivi. Umeona, do you see add on WhatsApp? So order on WhatsApp. Nikiclick order on WhatsApp, itani redirect direct kwenye WhatsApp. So unfortunately now we are on the WhatsApp web. Lakini kwenye simu unaweza ukatest, I think it works very perfect. So nita click continue on chat, though sina WhatsApp app, so I continue with WhatsApp web. This is what I'm using right away. So nikiklik hapo itani redirect kwenye WhatsApp yangu on web, lakini pia itakuwa imeambatana na data zote kuhusiana na hiyo order. Then nikiklik hapa kwenye send, it's just like a customer here ata send na mimi nitapokea order through WhatsApp that on my website kuna order ya screen protector. Na nikihitaji kucheck sasa hapa naweza nikachat na aliye order, so nikamwelekeza yuko wapi, labda for shipping and whatever. Lakini pia nikitaka kucheck the credentials of the order, ni click kwenye hiyo link again, inarudisha kwenye the same page from the client, mtu ambaye ameweka order. Okay, remember subscribe guys, I have so many videos related to web development, lakini pia nimeonyesha jinsi gani unaweza kutengeneza website kama hii ya kuuza vitu online. Ipo, nitaweka kwenye description below in case unahitaji kuelewa jinsi ya kuset au jinsi ya kudesign this kind of website. You are not far from here, utajifunza. Okay, thank you very much. This is what I brought to you today. See you in the next tutorial ambao I think nitakuwa nikielezea jinsi ya kuweka payment gateways na jinsi ya kupokea malipo online kupitia mitandao ya kulipia online. Thank you, see you in the next tutorial.